Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji, hamjambo. Mambo yanachemka katika serikali ya Mheshimiwa Ruto. Viongozi wanahama. Nimekuwa nikiwaeleza kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2027 President Ruto, Mount Kenya haitampigia kura. Wengi wamekuwa wakiniambia kwamba Bwana Ezra unadanganya. Sasa tunavyoongea sasa hivi, gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata amehama chama cha UDA chake William Ruto na kusema kwamba hivi karibuni atatangaza chama ambacho atatumia kutafuta duru ya pili ya kuwa gavana kwa mara ya pili wa kaunti ya Murang'a. Irungu Kang'ata anasema kwamba ameweza kuyatangaza hayo baada ya kufanya mkutano na Rais William Ruto. Kumbuka kwamba Rais William Ruto alikuwa Murang'a County Jumapili tarehe 3 Mei, ambayo Irungu Kang'ata ameweza kutangaza kuhama chama cha UDA. Kindly subscribe, bonyeza kengele, yani subscribe, turn on notification bell na uweze kulike hii video tafadhali. Ukilike video unakubali kazi yangu.
His Excellency the President has always told us that the people are supreme, and thank you for that statement. And therefore, my responsibility is to adhere to what people have told me. And in light of that, and because I've tried my best to have these issues resolved internally, I have had a candid discussion with His Excellency the President, one-on-one, where we shared these ideas, but we did not reach what we call full convergence. I have no doubt to say that after careful reflection, I wish to state that come 2027, I will not defend my seat on the current party ticket. I will later at a certain stage communicate the platform which I will present myself to the electorate. However, until then, I will remain a disciplined and committed member of UDA party. I'll continue to serve diligently in my capacity and to cooperate with the national government in delivering development to our people. I will remain loyal to the president and also to the party through the remainder of this term. I do not intend to vie to become the president of Kenya, neither do I want to become the deputy president of this country. Therefore, my interest and his interest, they do not conflict, strictly speaking. Mine is only to defend my Murang'a seat. But I felt this is important for me to say because I have seen for the last few days the president has been in Murang'a. And every time when I go there, I'm being pressured to endorse programs, to endorse him. Even the pressure has come publicly, including my friend Kimani Ichung'wah. They have even suggested that I'm not sick, which I felt is not fair, because truly it is true I have a problem. I felt that's too much. They have even reached to a certain stage that I thought if I don't do this, people will start saying I'm a cunning politician. So I said, okay, fine, let me talk the truth. My view on the party, my view on 2027. And today I've decided to set the record straight and to express myself that I've done my best. I've given my ideas, strategies, which the party thought otherwise. And I have to say the truth. Thank you.
Nimekuwa nikiwaeleza kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya serikali kutoka Mount Kenya wako kwa chama cha UDA na hivi karibuni wataanza kuondoka kwa chama cha UDA Ili mradi wakuje kutafuta viti na kushinda 2027. Mount Kenya ni sehemu ambayo ikiamua kufanya jambo huwa hawadanganyi. Na kuna baadhi ya viongozi kutoka kwa chama cha UDA eneo la Mount Kenya ambao wengine wao wameshindwa kuhama, lakini Irungu Kang'ata, gavana wa kaunti ya Murang'a, ameamua kuanza mwendo na yeye ametangaza peupe. Unajua, wengi wamekuwa wakiuliza mbona Irungu Kang'ata Ruto anapoita viongozi Ikulu kutoka kaunti ya Murang'a, mbona Irungu Kang'ata hakuji? Kumbe ndio hii sababu, hataki chama cha UDA kabisa. UDA in Mount Kenya is a shell. Remember, Irungu Kang'ata ni mmoja wa viongozi ambao wanafanya kazi sana katika taifa letu la Kenya, na sio eti kwamba ni kiongozi ambaye hataweza kuchaguliwa. Ni kiongozi ambaye atachaguliwa, atarudishwa tena, kwa sababu kazi ambayo ameifanya Mount Kenya, haswa eneo lake la Murang'a, inaonekana. I like the courage of Irungu Kang'ata. By the way, amezungumza hivi baada ya kumsindikiza President Ruto upande wa Kandara kwenye kanisa ambayo walikuwa. President alikuwa Murang'a, na nimekueleza president aliondoka Murang'a bila ya kuongea na watu. Irungu amengojea tu president amefika Ikulu, ametangaza amehama chama cha UDA. UDA is a shell as we speak in Mount Kenya. President Ruto alipata uungwaji mkono mwingi sana kutoka eneo la Mount Kenya. But that support in Mount Kenya is deteriorating as we speak. Kuna wale ambao wataniuliza mbona Irungu Kang'ata ameweza kuhama. Kama ulikuwa makini ukamsikiliza Irungu Kang'ata, alikuwa anasema kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo yeye mwenyewe amefanya kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa Mount Kenya, haswa Murang'a County. Juzi tu alikuwa analazimishwa kwamba hiyo miradi ambayo yeye ameifanya aachie president ailaunch, jina la president liweze kuandikwa pale. The president yuko na tamaa ya miradi ambayo imefanywa na viongozi wengine iandikwe jina lake, ndiposa iweze kuonekana kwamba amefanya maendeleo. Viongozi wengine wanafanya maendeleo, ila yeye anataka jina lake liandikwe pale. Irungu Kang'ata amekataa hayo. Jambo jingine ambalo limekasirisha Irungu Kang'ata mpaka amehama chama cha UDA, amesema kwamba atatangaza chama ambacho atagombea nacho hivi karibuni. Anasema kwamba mnaelewa, juzi Irungu Kang'ata alipata kaajali ka mguu, na mnaelewa mguu jinsi ambavyo unasumbua. Amekuwa akitembea akiwa na fimbo. Sometimes kipindi ambapo the president alikuwa Mount Kenya, haswa Murang'a County, Irungu Kang'ata yeye mwenyewe alisema kwamba the president, kwa sababu ya hali yangu ya accident ambayo nilipata, naweza kosa kukua kwenye mikutano yako, ila muelewe ni accident ambayo nilipata. Lakini Irungu Kang'ata anaeleza kwamba wamekuwa wakimsengenya wakisema kwamba anadanganya kwamba yeye ni mgonjwa. Ulimsikia akinena hayo kipindi ambapo wewe ni mgonjwa, alafu unasikia chama ambacho upo wanakusengenya na kusema kwamba unadanganya kwamba wewe ni mgonjwa. Hao watu wanakutakia mema kweli? Amefanya vizuri kuhama. Very nice. Unajua juzi Rigathi Gachagua aliweza kumwambia William Ruto, "I will teach you politics come next year." Nikaona watu wachache wale ambao ni bloggers wa UDA wakisema, "Oh, how can an impeached deputy president teach a president politics?"
Ona sasa wameanza kuhama. You cannot tell me there is no Rigathi Gachagua's hand in Irungu Kang'ata's exit from UDA. You cannot tell me Rigathi Gachagua might have influenced Irungu Kang'ata to exit UDA. And more are coming. Yes, nimepata intelligence information. More are planning to ditch UDA because they cannot sacrifice their seats to make William Ruto happy. Never. Kila mtu bwana anatafuta pesa. Hata hawa ambao wanapiga piga kelele hapo wakitusi Rigathi Gachagua. Let's wait come next year. Kwanza next year ni mbali. Before this year ends, utakuwa unasikia tu fulani ameitisha press, fulani ameitisha press kutoka Mount Kenya, amehama UDA. And that is the trend now the Mount Kenya is going to. Hauwezi ukatusi Uhuru Kenyatta then you expect wanyamaze. Never. Atakana kwamba Uhuru Kenyatta alistaafu, he must be respected. Mwisho, sababu ambayo imechangia mpaka Irungu Kang'ata amehama, Kang'ata amesema kwamba amekuwa akipita kwa ground, amesikiliza ground vizuri kabisa, wanamwambia ondoka kwa chama cha UDA na ameondoka. Hebu jiulize, wewe ni governor na eneo lako president anakuja wa UDA, anapeana pesa, watu wanakuwa mobilized, wanapewa attires za UDA au wanapewa nguo za UDA, kofia na shati, wanapewa maagizo waimbe two term when the president or any leader from UDA is speaking in Murang'a. Alafu kipindi ambapo kiongozi wa UDA anazungumza na president yuko pale, wananchi wanamwambia one term, na hao wananchi wamevaa tu uniform ya UDA. As a leader, what will you think? Irungu Kang'ata amefanya vizuri because he cannot sacrifice his seat to make William Ruto happy. And this is now the voice of the ground. Irungu Kang'ata yeye peke yake ameweza kusema kwamba ground imekuwa ikimwambia kwamba hama chama cha UDA, na hicho ndicho ameweza kukifanya. In Mount Kenya, wachache wanalipwa, wanapiga kelele eti kwamba UDA ni chama kikubwa. Let's wait 2027. UDA is dead on arrival.